Nikamwambia sawa, lakini wenzio tuko lockdown na wewe una mpango wa kwenda Dodoma, inakueje wenzio hapa? Tukutane Silverstone. Tukifika pale Silverstone, ndizi moja watu wanne, hatuna hela, tunawaza udiwani. Mwenzetu ameshatembea ameenda Dodoma na kuchukua posho za kila baada ya kikao kule. Tunamuuliza bwana, huku wenzio hali ni mbaya, komaa makamanda. Tukomae makamanda, tunakomaje sasa kwa staili hii? Lakini tumemtuma mtu aende kule kwa ajili ya kutuwakilisha, anaeleza habari ya barabara kwamba Tunduma linahitaji kiwango cha lami, badala ya kusema kilomita 5 anasema kilogramu 5. Nikasema hii leo tumepata chombo, leo tumepata mheshimiwa mbunge Silinde amejipambanua, lakini nia na lengo alilokuwa nalo ni kuhakikisha anawatumikia wana wa Tunduma. Silinde mnayemwona leo hii amepata ridhaa ya kuwa naibu waziri ni kwa sababu ya baraka ya Chama cha Mapinduzi. Na Silinde hakuwa hivi hivi, wote hapa mnamwona Silinde jamani, mnamfahamu? Alikuwa kijana mwembamba sana. Hebu cheki sasa hivi pande la baba hapo, kwa sababu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea kumpa utukufu. Makofi kwake David Silinde. Lakini mwisho kabisa, baada ya wale waheshimiwa madiwani wengine kuona mwelekeo haueleweki na kuondoka, tukakubaliana sasa tunakwenda kufanya uchaguzi. Uchaguzi wa marudio ule, tukajipanga. Tulikuwa pale kwenye ofisi hiyo, kuna ofisi moja tumepanga iko hapo. Hiki chama hakina hata ofisi, ni chama tunakutana kwenye miti, kwenye nyumba ya mtu, tukishindwa kulipa kodi, abishe mtu hapa, wapi imejengwa ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Nyinyi wote mko Tunduma hapa, ipo. Sasa leo wanataka hao tuwape nchi, wafanye nini? Tulivyokubaliana pale tunapanga mipango, kuna mwenzetu mmoja akatoa taarifa polisi, bwana, tunachotaka kukifanya hapa leo sijui. Mimi niko mle ndani na usoma upepo nje, najifanya ongea ongea na simu, kumbe nasikilizia. Nilivyoona defender imeshuka pale mwanangu, nilinyosha kituo cha kwanza kule walikokuwa nauzia miwa kule, moja kwa moja mpaka ng'ambo kule, kuna bustani ziko kule, tukapiga kambi kule. Kakangu Jiva walinyosha milima ya huko. Namuuliza vipi kamanda, anasema upepo sio rafiki wa hapa, mtu ataondoka hapa. Nikamwambia sasa tukubaliane kuiheshimu serikali ili mwisho wa siku tuwatumikie wananchi. Haya ninayoyasema ukweli ndio huo. Lakini baada ya kuingia David Ernest Silinde, kwanza kabla hajaingia Silinde, wakati ule wa kampeni alikuja mzee mmoja hapa, walijaa pale barabarani. Alivyoona watu wamejaa, mzee wa hivi si mnafaa Tunduma asante, Tunduma asante. Mnamfahamu ni nani? Tundu Lissu alivyokuja hapa akasema mimi ndo president. Tunduma asante kwa mapokezi haya, Tunduma asante. Nikipita Oktoba 28, Magufuli the Hague, OCD the Hague. Wewe tunakuchagua kwamba wewe ukatutumikia au kuweka watu the Hague. Haya, tukasikilizia. Jambo lako la kwanza unapotaka kuiteka nchi, unataka kueleza maovu.
Mshtuliwe jamaa.
Tunduma oye! Unataka kupeleka wananchi kwenye kesi au kwenda kuwatumikia? Akasema sasa jamani, nikipita kitu cha kwanza hapa kwa aibu ninayoiona Tunduma ni kujenga ofisi ya chama kwanza. Kwa